Inauma, inauma kwa Tanzania tunateseka. Inauma basi, nakwambia kutoka maoni mwangu. Tunaumia, watu wanatudharau, wanatuona kama wauni. Sisi sio wauni blaza. Mimi professional driver operator. Professional driver operator. Nilikuwa nafanya kazi Swissport. Nimeona mambo ya kazi na nimekuja nikaunga unga nikapata kiajiri changu nimekeka hapa. Leo umekiondoa, nikauze nini? Nikauze bangi. Nitapata hela. Nikauze nini? Maisha ni magumu. Natakiwa hata nyinyi mnaokaa kwenye viongozi muwaambie Watanzania kule vijana maisha yao ni magumu. Hata mitaji hatuna sisi. Mitaji yetu angalia unga unga kama hata twende blaza. Hivi umeupoa huu wote umebeba huu. Atapata nini huyu ataka maskani? Niambie blaza, tutajazana maskani. Blaza mimi nitakuacha. Na kuona unajitoa mzeruzeru unamtoa dukani nitakuacha. Nikuulize swali blaza, tuache unafiki. Watanzania tunaumia sisi wanyonge na sisi wamachinga tunaonekana kama hatuna akili, lakini nataka kutambua na watu wasikie. Wamachinga tunajitambua. Na sisi kama tunajitambua ndio maana tumekaa na viongozi wetu wametuweka. Umeona mlivyotupanga hivi. Hivi ndio inatakiwa tupangwe. Na wao umewatoa Msimbazi, mngewatakiwa weke humu. Huwezi kumtoa mtu ukamwambia mpeleke Mbagala akafanye biashara. Hili ndio eneo la hela. Eneo la pesa hili hapa jini pesa liko hapa Kariakoo. Ndio maana Mungu katuleta sisi, ndio eneo letu. Leo utaniambia mimi brother, nikuulize swali moja. Umenipeleka Jangwani, Jangwani kamuuzie nani?
Wakazi wamehamishwa.
Wakazi wamehamishwa, umenipeleka Jangwani, nimekaa nimebeba beba zangu nimeweka Jangwani. Namuuzia nani? Hapo hapo kuna mtoto anakuambia anataka hela ya shule. Watoto wetu unawajua sasa hivi ukilala tu ile karibia saa 11 mtoto kashaamka anakuambia baba nauli, nauli weke mezani pale. Umeona? Unanielewa vizuri basi. Basi tuna wakati mgumu na biashara sasa hivi ni ngumu. Yaani kama serikali inalengwa kuwaondoa machinga ungewaacha kwanza. Alafu endelee kupambana kuongea na viongozi wetu wa machinga, viongozi wetu wa staarabu na wanaelewa. Tunawaambia viongozi wetu wa machinga wanaendelea kutafuta sehemu zingine wakawaingiza. Watu wabaki eneo la Kariakoo ndio eneo lenye pesa. Hivi serikali ukiuliza sasa hivi kamtafute waziri wa fedha, muulize Nchemba, muulize kitovu cha biashara cha pesa wapi kama sio Kariakoo. Sasa Kariakoo leo mnatuondoa, mnapata wapi kitovu? Mimi ndo najua kupointi kiatu, mimi na pointi kisu hichi. Na wewe kama mezani wewe unakuja unakinunua. Kisu naenda kununua kwa nani kama sio dukani? Na pointi nguo naenda kununua kwa nani kama sio dukani? Lazima tuwe na roho ya utu. Kama watu mnamcha Mungu, Waislamu mnamcha Mungu, Mkristo mnamcha, mpendeni, tuamini. Sisi watoto wenu, wadogo zenu, wenyewe tuna struggle. Hapa wenyewe bado tujafika, na sisi tunataka kuwa na nyumba nzuri, tunataka na magari mazuri, tuwe na wake wazuri, watoto wetu wasome shule nzuri. Msituone kama tupo tu baza, tunaumia. Yaani hivi nawaambia tunaumia. Hawa machinga unawaona wote hao. Unaweza kumfuata machinga mwingine hata sasa hivi hana uhakika kula mchana. Hajauza hata kiata hii haja.